Ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta Daudi katikati ya ndugu zake. Na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 13:36. Matendo ya Mitume 13:36. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. For David, after he had served his own generation, after he had served the purposes of God in his generation, he fell asleep and was laid unto his fathers and saw corruption. Nimekuwa ninaongea na kuweka msisitizo kwa habari ya kuishi maisha yenye impact, kuishi maisha yenye makusudi, kuweza kuishi maisha ambayo twaweza kuacha alama katika siku ambazo wewe na mimi Mungu atatupa nafasi ya kuenenda na kutembea hapa duniani. Kielelezo, mfano ambao Biblia imekuwa tunautumia ni maisha ya Daudi ambaye alifanya mambo makubwa katika generation yake, katika kizazi, katika siku ambazo aliishi hapa duniani. So nina swali kwa ajili ya kila mmoja wetu. When does a good life start? A good life. Wengi wetu tunatamani kuwa na maisha mazuri. When does a good life start? Je, maisha mazuri yanaanza pale ambapo you get your degree? Wengi wetu tunasoma na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi za kwenda chuo na kusoma degree tofauti tofauti. When will your good life begin? Je, ni wakati ule ambapo after 4 years, baada ya miaka 3, baada ya miaka 5 kama mimi nilisoma veterinary medicine degree. Ile siku umevaa gauni ya graduation, unatembea, unakwenda mbele pale, unavaa, unapewa cheti. When does a good life start? Is it that day unafanyiwa engagement? Umepata mchumba, anakuja kwenu, you throw this small party, only few friends wanakaribishwa, unavalishwa pete au unamvalisha pete. Lazima tuji trouble, lazima we must trouble our own lives kwa kujiuliza hili swali. When does a good life start? Ni lini maisha mazuri yanaanza? When does a life of significance begin? Is it that day you get your first job? Siku ambayo umepata kazi. I will never forget the days when I got my first job. Ile siku nilipata kazi yangu ya kwanza baada ya kugraduate with a lot of energy. Kwanza nilikaa bench kama miaka 2 hivyo au 3 before I got my first job. Na I was so excited wakati ule, got my job and Here you are, you have a million ideas, million plans, you get your good job. Na wakati ule nilikuwa napewa mshahara wa shilingi 200,000. And I can tell you it was a lot of money, but it was small money. And the moment unaanza kuinteract na maisha, unakuja kugundua kwamba you're very junior katika ofisi, which all of you mtapitia. Kwa sababu huwezi ukaanza umemaliza tu alafu unakuwa bosi. Utaanza pale chini. Na then wakati ule I remember these dreams, unaanza kufikiria one day nikipata kazi ya ambayo inalipa mshahara wa shilingi milioni 1. Kumbuka hapo napata shilingi 200,000. You begin to wonder. Siku moja unaanza ku vision the day when I will get that salary. Only baadaye unapata hiyo salary, unakuja kurealize kwamba you have a long way to go. When does a good life start? The day you get your dream car. The day you get your dream car. Miaka ya nyuma tulipokuwa vijana, one of the best models za magari ambayo you really dream about ilikuwa inaitwa Toyota Corolla. Na siku hizi hamna Toyota Corolla. Many of you mnaangalia zile gari ndogo ndogo zile IST. You really miss your sleep. Kwamba the day Bwana atanibariki nikaanza kudrive my IST. Oh, many of these tugari tudogo tudogo, but very beautiful. And I can tell you, really dream about that. But we need to go to this young man David. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji twende kwa Daudi. Umepata nafasi, appointment. Daudi ni mfalme. As a young person, an audience with the king. The king of the nation of Israel. And out of your curiosity, nje na ndani ya wewe mwenyewe kuadmire a lot of success alizonazo. Anakutembeza katika palace yake, unaona mambo makubwa, and then anakuinvite for dinner or for coffee or for tea in the afternoon. Umepata audience of your life. Mmekaa pale wewe na mfalme Daudi peke yake. Unamwambia, "Excuse me sir, when did all these beautiful things, ni lini mambo haya yote mazuri, mambo haya yote makubwa, when did this thing began? Ni lini? When did you get all this breakthrough katika maisha yako?" I believe with all my heart, Daudi atakwambia, one day an old man alikuja nyumbani. Mtumishi mmoja wa Bwana alikuja nyumbani. Nilikuwa bize nachunga kondoo za baba yangu, nikaitwa kukutana na huyu mtumishi wa Bwana, na nilipofika tu mbele yake akachukua pembe iliyojaa mafuta, akanimiminia, nikaloa mafuta mwili mzima. Can you imagine a swimming pool of oil? Can you imagine umemwaga mafuta? And many of you boys, actually even the small lotion waga mjipaki. You don't want kujipaka mafuta. Mnadhani wakina dada tu ndio wanatakiwa kujipaka mafuta. No. Your skin inahitaji mafuta. Kwa hiyo suddenly, I mean, it was quite a very annoying experience. I mean, for this young boy, mafuta.
And I don't know hata ilikuwa na smell namna gani. Sijui ilikuwa ni mafuta ya ng'ombe, sijui ilikuwa ni mafuta ya mimea gani. But Biblia inasema kwamba ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akammiminia Daudi. Now the issue was not so much about kumiminiwa mafuta. Hilo ilikuwa sio agenda ya Bwana. Agenda ya Bwana ilikuwa ni Roho Mtakatifu aje juu ya huyu kijana, aje juu ya huyu Daudi, na aweze kumasha, aweze kumwachilia, apate push ambayo itamsukuma na kuyapeleka maisha yake mbele kwenye miisho na mambo makubwa ambayo he never even dreamed about. Bwana Yesu asifiwe sana. Good life begins pale tunapojaa na kumiminika na kububujika katika nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Your journey to life of significance, safari yako ya kuelekea maisha ambayo yamejaa mambo makubwa ambayo you have no idea. Ni pale ambapo utakuwa ni kijana, utakuwa ni baba, utakuwa ni mama, utakuwa ni mwamini, a believer ambaye amejaa na kububujika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo I continue to appeal, naendelea kukushawishi, naendelea kukuhamasisha. Do all you can, fanya kile kitu chochote unachoweza. Our mission katika Agano Jipya, mkakati namba 1 wa Mungu, it is about kutujaza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujae Roho Mtakatifu, tububujike Roho Mtakatifu. Na dhana hii ya kufikiria kwamba kujaa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya huduma za madhabahuni. Yes, kama una huduma madhabahuni, you need to be anointed, unahitaji kujaa Roho Mtakatifu. But I can tell you, katika kila kitu ambacho utaweka mikono yako, utaweka moyo wako, utakusudia kukifanya hapa duniani, number one, you must be anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us stop being religious. Tuache hali za kuwa tu watu wa kidini dini. Yale maombi tunafanya rasha rasha, simply because it feels good. Tunahitaji udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maeneo yote ambayo tutakuwepo, nafasi zote ambazo Bwana atatuweka. Kuna maeneo mawili ambayo yalikuwa na impact kubwa sana kwenye maisha ya Daudi, na nataka nizungumze kidogo. Two areas. Biblia kwenye Matendo inatuambia kwamba Daudi aliishi maisha yenye impact, na huko nyuma nimezungumza maeneo kadhaa. Leo nazungumza maeneo mengine mawili ambayo David had significant impact katika maeneo hayo. Lakini kumbuka, as we read this, nini chanzo, nini asili, nini sababisho la Daudi kufanya mambo hayo yote? It was the anointing. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 22. Mstari ule wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa 22 mstari wa pili. Biblia inasema, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na madeni, na kila watu wote wenye uchungu moyoni mwao wakakusanyika kwake Daudi. Naye Daudi akawa jemedari wao. Wao waliokuwa pamoja na Daudi walikuwa kama watu 400. Everyone that was in distress, everyone that was in debt, everyone that was discontented, gathered. And David became a captain over them. Nadhani ni ngumu kweli kupata hii picha. Mwanzoni kabisa katika career, katika hatua za mwanzo. Kumbuka Daudi ameitwa kuwa mfalme. Lakini kabla hajawa mfalme wa taifa la Israeli, anakuwa mfalme wa kundi hili la watu 400. He became a captain over them, anakuwa jemedari wao. 400 people. But the question ni, swali hapa ni kwamba what kind of people? Ni watu wa namna gani waliokuwa wamemzunguka? Ni watu wa namna gani ambao Daudi anaambiwa kwamba wewe you are captain over these people? Biblia inatupa hali tabia, inatupa muonekano, inatupa CV za hawa wandugu. Nakumbuka hawa wanatajwa hapa ni wanaume 400. Kwa hiyo nyuma ya hawa wanaume 400 kulikuwa kuna most likely wanawake wengine 400 au zaidi, na pia kulikuwa kuna watoto. Kwa hiyo lilikuwa ni kundi kubwa. Daudi ameitwa, watu wanaomkimbilia ni the nobodies, ni watu wale ambao wamekataliwa kabisa katika jamii. Walikuwa ni watu ambao wana dhiki. Biblia inasema walikuwa ni watu waliokuwa wamejaa dhiki. Walikuwa ni watu ambao walikuwa kwa bahati mbaya sana wamekopa na hawawezi kulipa yale madeni. Watu ambao wamejaa uchungu moyoni. The people who had nothing. Nina conviction kubwa sana katika moyo wangu kuliko kitu chochote kwamba kazi kubwa ya upako wa Bwana juu yetu sisi, it is about transforming people's lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa habari ya kubadilisha, kutransform, kubadilisha kabisa hali, tabia, muonekano wa watu. Haijalishi mtu una hali ya namna gani, just be under the anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tuna hali za namna gani, haijalishi utakuwa umezungukwa na watu wa namna gani, kinachojali, na hichi ndio kilichompambanua Daudi na hawa watu wengine. Daudi alikuwa amejaa na kusheheni nguvu na uweza wa Mungu katikati yake. Bwana Yesu asifiwe sana. He had something so unique. Alikuwa na kitu ambacho ni tofauti na hawa watu wengine. Na ukisoma Biblia huko mbele unaona ni kwa jinsi gani ambavyo kwa wale watu tu kuhang pamoja na Daudi, kwa wale watu tu kukaa pamoja na Daudi, wanabadilika, wanatoka kuwa watu ambao walikuwa hawakubaliki, wanakuwa ni majitu. Biblia kuna mahali imeelezea habari za the giants, the mighty warriors of David. Na inawataja, inatoa CV zao. Nenda kasome Samueli wa pili mlango ule wa 23. Hatuna muda wa kusoma kila mmoja.
Yaani kuna watu ambao walikuwa ni makomando wa hali ya juu. Kuna watu ambao walikuwa ni majitu na walikuwa wanafanya mambo ya ajabu sana. But remember, hili kundi hili la hao magiant hao kwenye Samueli wa pili 23 kuanzia mstari ule wa 8, ndio wale wale ambao mwanzoni Daudi walimkusanyikia wakiwa wamejaa madeni, wakiwa wamekuwa confused, wakiwa wamekataliwa, wakiwa hawana kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. The primary mission ya kanisa is to transform the lives of people. Tungependa kanisani hapa tuje na watu wana drive ma VX, wana drive ma Lamborghini, wana uwezo. It's good if those people wanakuja, lakini let us go huko mtaani tuwaite watu ambao wamekataliwa. Watu ambao hawana hope, watu ambao hawana expectation ya kitu chochote, watu ambao hawana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. But then tunawaambia tu kwamba continue to sit under this place. Endelea kutulia mahali hapa kwa sababu iko nguvu ya Mungu inayobadilisha. Iko nguvu na uweza wa Bwana unaobadilisha. And I can tell you, slowly but surely, taratibu kidogo, maisha ya kila mmoja ambaye ataendelea kujiconnect na mahali ambapo there is the anointing of God, kuna upako wa Roho na nguvu ya Bwana, lazima your life will change. Kwa hiyo mandate ya kanisa ni kwenda huko mitaani huko na kuwaita hawa watu wenye madeni, watu wenye uchungu moyoni, watu wenye dhiki, watu ambao wamekataliwa, watu wa aina na jinsi zote. Let them come, and wakija mahali hapa, Jesus will be their captain. Yesu Kristo anakuwa jemedari wao. Na kazi ya Roho Mtakatifu, ya kazi kubwa ambayo Yesu anaifanya ni nini? He will continue to pour his spirit. Ataendelea kumimina Roho wake Mtakatifu juu ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna simulizi katika kitabu cha Hesabu. I hope nitapata huo mstari haraka haraka ba. Hesabu chapter 11. Kitabu cha Hesabu 11. Mstari ule wa 25. Hesabu 11 mstari wa 25. Biblia inasema, ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye. Anaongea habari ya kunena na Musa. Akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri. Alafu inasema lakini hawakufanya hivyo tena. Msisitizo wangu hapo ni nini? Ukienda ukisoma hiyo chapter, hiyo sura, unaona ni kwa jinsi gani ambavyo mwanzoni Mungu alimimina roho wake juu ya Musa. Haleluya. Mungu alimimina roho wake juu ya nani? Ya Musa. Baadaye Mungu akamwambia Musa, kusanya wazee 70, leaders. Kusanya viongozi wengine 70.
Waje. Alafu walipokuwa wamekutana, Biblia inasema kwamba Mungu akashuka ndani ya wingu. Mungu akashuka katikati yao pale, akazungumza na Musa. Lakini kitu ambacho Mungu anafanya ni nini? Anamega sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, anaanza kuitawanya. Hachukui tena roho yake Mungu, anachukua ile roho ambayo iko juu ya Musa. Anaanza kuitawanya, anaanza kuitawanya. Anointing is transferable. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kazi tulionayo sisi kama waamini ni kwamba kwa nguvu na uweza wa Mungu ambao uko ndani yako, popote pale utakapokuwa, popote pale unapokuwepo, jambo lolote lile unalolifanya, the Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anatenda kazi ndani yako wewe, lazima aguse maisha ya watu wanaokuzunguka. Hallelujah. Yes, na I can tell you, hakuna baraka kubwa, hakuna jambo kubwa kama ukiweza kuona niko namna gani kupitia wewe maisha yako. Na wakati mwingine unaweza ukawa hata hujasema kitu chochote, but the anointing in you speaks million words. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ni nini? Ni kwa namna gani Daudi aliweza kubadilisha maisha ya hawa watu waliokuwa wamekataliwa, baadaye wakawa ni watu of substance katika kizazi chake? Ni kwa sababu Daudi alikuwa ana roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunatafuta kuwa na maisha ya impact, maisha yenye significance, the question, the exam question, swali la mtihani hapa ni how am I transforming someone else's life? Ni kwa namna gani maisha yangu yanagusa maisha ya mtu mwingine? Ha? Daudi alikuwa captain over 400 people. Ha? Wewe, you can be a captain. Ha? Maybe ya wale ambao mnacheza basketball pamoja. Ha? Or even wala sio entire team. Inaweza kuwa katika ile timu yenu ya mpira mna kikundi chenu kidogo. The three of you, mara nyingi ndio mnacheza computer games, mara nyingi ndio mnakutana, mara nyingi ndio mnapiga story. What kind of an impact? Niko namna gani maisha yako, niko namna gani roho aliye juu yako anagusa maisha ya hao watu wengine. Haleluya kanisa. Jana nilikuwa kwenye group meeting, nilikuwa kwenye kikao, mkutano mahali fulani. Group of friends ambao tulisoma sekondari. Kwa vile I don't know waliona kitu gani kwangu, waliniomba mimi niwe treasurer. Na they trust me a lot. Over a few years hapa tumeshakusanya karibu milioni, wastani karibu milioni 50. And so they send their money to me. Na I can tell you, yani mle ndani ni mchanganyiko. Tulisoma shule ya boys na tulikuwa tuna watu wanavuta bangi kule, wanakunywa those days. Nyie siku hizi mko very clean. Tulisoma kwenye shule ambayo it was tough. But okay, Bwana akanipa neema. So jana I was amazed kwa sababu tulikuwa tunajadili kitu fulani. And so one of the friend, mimi nilitoa hoja, majadiliano, nikatoa hoja. Yule mmoja who was my classmate akaniambia kwamba wewe Dr. Kimambo, you are different from us. Na hapo anawaambia watu wengine wote, yani kwa hiyo yeye ndo alikuwa anazungumza, mimi nimekaa kimya, and I was amazed. Akawa anasema kabisa kwamba I know kwamba you have a different spirit. Yes. Akaniambia kwamba I know you have a different spirit. Akaniambia kwamba I know wewe ni mchungaji kwenye lile kanisa lako, I know kwamba nilishakuja mpaka kanisani kwako ukanihubiria, and I never knew all of these things. Sikuwa najua kitu kingine chochote. Swali langu kubwa sana kwa kila mmoja wetu ni kwamba allow the Spirit of God ambaye yuko juu yako aweze kuwa na impact, aweze kugusa maisha ya watu wanaokuzunguka. Ha? Na the more you can see, kadiri ambavyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dhana ya kufikiria, na baadaye nitakuja huko, hii dhana ya kufikiria kwamba anointing ni kwa habari tu ya kupata vitu, ku accumulate things. That's a very low aim. Yani ni lengo ambalo ni dogo sana, kwa sababu hata watu wa mataifa watapata vitu hivyo hivyo. Na ni kweli, the anointing will bring things, the anointing will bring prosperity. That is my second point, nitakuja baadaye. Lakini the primary purpose, dhima, dhana, kiini cha kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu ni pale ambapo I want my life. Nahitaji maisha yangu nikiwa ofisini with my colleagues, nikiwa kwenye neighborhood, nikiwa darasani, nikiwa nafanya vitu vingine vyovyote, ile anointing ya Bwana iliyoko juu yangu, let it touch the lives of other people. I don't know kama wewe ungekuwa Daudi, with hii bandi hii ya watu 400 hao, almost 1,000 people ukijumlisha na familia zao. Huwezi kuwa na mume ana madeni alafu mke asio na madeni. Ha? Yaani kuna vitu ambavyo mnavishare automatic. Ha? These people were very poor. Lakini Daudi anapokuja baadaye kuangalia maisha ya watu, anaweza, yani he died a very happy person. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu he could associate, he could see, aliweza kuona, na aliweza kutambua kwamba ilikuwepo Roho wa Bwana ambaye alikuwa anafanya kazi kwa wingi sana katika maisha na katika ustawi wa maisha ya wale watu. Wito wa msingi sana kwetu sisi wote, we have to change this world. Lazima tuubadilishe ulimwengu. But it's very simple. Nahitaji tu kumbadilisha na kumgusa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. I just need to change a life of one person. Na kama kila mtu mmoja will change a life of another person, hii dunia itabadilika. And some of you, baadhi yenu, you are one person. Anaweza kuwa ni Reinhard Bonnke, mtumishi wa Bwana aliyebadilisha hii dunia. Kumbuka huyu mwinjilisti alilitumikia kusudi la Mungu, but kuna mtu mmoja, just somebody, aligusa maisha yake. Anaweza kawa alikuwa ni mama yake, ha? Anaweza kawa alikuwa ni uncle, anaweza kawa alikuwa ni pastor, anaweza kawa ni youth leader, But somebody, just one person, aligusa maisha ya huyu mtu mmoja. And from nowhere, this one person ambaye kwa neema ya Mungu uligusa maisha yake, siku moja anakuwa ndio mtu ambaye anaigusa dunia yote. So mara nyingi ni vizuri sana tunafarijika tunapoongea juu ya numbers. Ni kwenda Bwana akanipa nafasi ya kuongea na watu 10,000. I want to challenge each one of us today.
Just focus on one person. Moja tu. Just one person. But pour your life there. Eh? Achilia kila kitu kwenye maisha yako juu ya huyu mtu mmoja. Might be a friend, inaweza kuwa ni rafiki, but touch this life. You will be amazed. Unaweza kushangaa sana miaka ya nyuma, miaka ya mbele huko haujui. Eh? Kwa sababu katika wale watu 400 Biblia inakuja kuwataja majitu 37. Not everyone will become the giant, but I can tell you, you might be touching or reaching a giant kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaitwa tuwe captains, tumeitwa tuwe jemedari, ha, of the nobodies. Ha, watu ambao wamekuwa confused, watu ambao ni drug addicts, watu ambao wanasumbuliwa na maisha na mambo mengi katika hii maisha, katika hii dunia. These are the people we need to touch them. These are the people we need to transform. But I can tell you, there is only one thing ambacho wewe na mimi tunakihitaji. We need the Spirit of God. Tunahitaji Roho Mtakatifu wa Bwana. Ha? Juu ya maisha yetu. We need the Spirit of God to be upon our lives. Hallelujah, kanisa. Okay. Chronicles. First Chronicles. Waga nachanganya sana. Chronicles ndio mambo ya Walawi. No. Eh? Mambo ya Nyakati. Siko peke yangu. Ah, Kiingereza hichi. Mambo ya Nyakati. Sura ile ya 22. Mambo ya Nyakati sura ya 22. Wa kwanza. First Chronicles. Chapter 22. Baada ya Wafalme ndo kinafuata hicho kitabu. Mstari ule wa 14, 22:14. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 22 mstari wa 14. Sasa huyu ni Daudi anazungumza. Anasema basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta elfu elfu za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile vilivyo tele, miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Nitarudia tena. Basi sasa Daudi anazungumza na Solomon, anazungumza na Suleiman, ha? Na watu walikuwa wamekusanyika. Anatoa hiyo declaration, anasema kwamba tazama, katika shida yangu Nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu, talanta elfu elfu za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, isiyo na kipimo. It is a lot, yani hiyo wala it is uncountable. Now ukisoma hii mstari kwanza inatupa tafsiri, inatupa picture ya how wealthy, utajiri ambao Daudi alikuwa nao. Nendeni mkafanye utafiti, nikijaribu kuangalia talanta moja ni kilo ngapi? Sisi tumezoea kilograms. Tukienda siku kununua nyama au sokoni, maharage, mchele, hatumwambie nipe talanta moja ya mchele. Hiyo lugha hatuijui. Sisi tunajua kilo. Ha? Kuna baadhi wanasema kwamba talanta moja ilikuwa ni wastani wa kilo 30. 30 kilos, kilograms. One talent. Sasa Daudi anasema kwamba nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu. Talanta moja ni kilo 30. Talanta 1,000 ina maana ni kilo 30,000. Sasa ni 100,000. Na hiyo ni gold. It is gold, pure gold. Ukifanya calculation, I think many of us kwanza you will not believe, hautaamini kwa sababu ni tons nyingi sana za dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. But the story to me is very beautiful kwa sababu Daudi, who was David? Daudi alikuwa a shepherd boy. Ha? Daudi, yani badala ya kuhangaika na utajiri wake, angaika na who was he? Ha? Alikuwa ni nani? Ha? He was just a shepherd boy. Alikuwa ni kijana anachunga kondoo, anachunga mbuzi, anachunga ng'ombe za baba yake. He was busy kule kwenye wilderness. Ha? Hata kamkufu tu ka dhahabu alikuwa hana wakati ule. I can tell you, ukichukua mikufu yako yote, hereni zako zote, bangili zako zote ukiziyeyusha, yani haifikii, I don't know, ukiweka kwenye kilogram, yani haitoki popote. So David, when he was called, he was nobody. Bwana Yesu asifiwe sana. But the good news, habari njema ni kwamba when the anointing of God is upon you, pamoja na mambo mengine utakayofanya katika maisha, God will bless you financially, God will bless you economically. Hallelujah. Muujiza wa kwanza baada ya Daudi kupakwa mafuta ulikuwa ni muujiza wa kuua Goliati. Muujiza wa kwanza ulikuwa ni muujiza wa kuua Goliati. Lakini katika ile habari ya kuua Goliati kulikuwa kuna deal pale. There was a deal. Mfalme alitoa ahadi tatu. Mtu atakayeweza kumwangamiza Goliati atapewa vitu vitatu. Moja ya vitu vile vilikuwa ni wealthy, ilikuwa ni mali. Kwa hiyo the first day tu Daudi anatoka nyumbani under the anointing. Anapata hivyo vitu vitatu. Na kitu cha pili kingine kilikuwa ni binti wa mfalme.
It's amazing kwamba even anointing of God is needed kwako wewe kumpata yule mwenzi wa maisha ambaye atakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Get the anointing of the Holy Spirit. Get the anointing of the Holy Spirit. Mara nyingi tunadhani kwamba it's mambo tu ya kanisani kanisani haya, ni mambo tu ya mchungaji mchungaji huyu kila siku anasema sijui tuje kwenye maombi, sijui Roho Mtakatifu. No, it is the story about wealth creation. Hallelujah. Na utajiri aliokuwa nao Daudi, it's mind blowing. Yani huwezi hata ukaanza kutafakari. Wiki iliyopita nilikuwa huko Chunya, moja ya wilaya zinazozalisha dhahabu, Geita, Chunya na wilaya nyingine, na kuna migodi mingi kweli kweli. Wachimbaji wa dhahabu wengi. Tulikuwa tumetembelea ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa hiyo wakawa wanatupa zile takwimu, wakatuambia kwamba kila mwezi machimbo yote ya wilaya ya Chunya wanazalisha dhahabu kilo 350. Na it's one of the high producing gold in our country, kilo 350. Kwa hiyo kwa mwaka ni kama wastani wa tani 3 hivi na kitu. Kwa hiyo kimsingi ni dhahabu nyingi, but nenda kasome hiyo dhahabu aliyotoa Daudi hapo. Alikuwa ana machimbo ya dhahabu ya hali ya tofauti sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba when the anointing of God, upako wa Bwana unapokuwa juu yako, Bwana atakuinua. Bwana atakuinua. Ukipata nafasi ya kuja nyumbani, there's one item in our family, in our home, ambayo it's so close to my heart. Kuna kitu kimoja inside that house, very close to my heart. Na kitu hicho ni redio ya Panasonic. Redio ya Panasonic. Redio ya Panasonic. Nilipokuwa chuo, wakati ule tulikuwa tunapewa boom, tunapewa hela, mnazitumia. So I took my money, nikaenda nikanunua redio ya Panasonic. Detachable speaker. Siku hizi hamna, technology imebadilika. Ina speaker upande huu na upande huu. Ulikuwa unaweza ukaweka kaseti mbili. Na it was crazy kwa sababu kaseti mbili, why do you need to play kaseti mbili? Kwa sababu you can only play one. But anyway, kwa hiyo nimemaliza chuo, nafungasha vitu vyangu, vitu nabeba ni nini? My Panasonic radio pamoja na nguo, vitabu, etc. Huyo nikarudi nyumbani. Now I remember siku natoka nyumbani, yani it was like now this was an official ceremony, this young man umegrow, umegraduate, you are living away from home. Huh? Katika vitu nilivyobeba, it was my Panasonic radio. Huh? And I can tell you that was the only thing nimekibeba natoka nacho nyumbani. Nakuja kwenye hili city la Dar es Salaam with my Panasonic radio. Are you crazy? You have no idea. But I can tell you, over the years, kwa neema ya Bwana, you could just see ni kwa namna gani ambavyo slowly but surely, Mungu anakupigania, Mungu anakutetea, Mungu anakufungulia milango, Mungu anakupa connection na watu ambao you never even imagine. What is the secret? You need the anointing of God. You need, unahitaji upako wa Bwana. You need the anointing of God. There's no way Daudi angeweza kuaccumulate wealth ya kiasi hichi bila Kuwa na muujiza wa nguvu sana ambao ulimnyanyua kule nyuma. He was behind the queue. Akaletwa huku mbele. And mara tunaona kwamba he become this giant, anakuwa mtu mkubwa, anabadili taifa, anabadili historia. Siri iliyoko kwenye maisha yake ni nini? He had the Spirit of God katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili unaweza kuliona katika huo mstari, sio tu kwamba Daudi alikuwa na mali nyingi, lakini Daudi alikuwa ana shida moja kubwa. Ha? Katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana. It's amazing. He had a trouble. Kwenye Kiingereza inasema kwamba in my trouble. The anointing of God in you will disturb you. Upako wa Bwana juu yako utakusukuma, utakusumbua kuhakikisha ni kwa namna gani mali, utajiri na vitu ulivyo navyo unavitoa kwa ajili ya Bwana. How many of us would want to have that trouble? Yani Bwana anakubariki na wewe shida yako. Yani wewe unakosa usingizi kwamba how can I serve God? How can I do something big for God? Notion ya kufikiria kwamba tunapofanikiwa ni kwa ajili yetu. That's a lie from the devil. Mpango wa Mungu siku zote ni kwa habari ya agano lake, ni kwa habari ya ufalme wake. Na Mungu, yani kwa Mungu kukubariki ni kitu kidogo sana. But God is looking for people ambao watakuwa na covenant na yeye, kwamba I am here, niko hapa kwa ajili ya kusudi lako Bwana. Kinibariki vyovyote vile utakavyoviweka juu ya maisha yangu. Cry ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, the trouble of my heart. Ni kwa habari ya nyumba ya Bwana. There is a secret there. Iko siri hapo. Kadiri ambavyo we make God's business to be our business, ndivyo ambavyo Mungu anafanya our business kuwa business yake. Kadiri ambavyo tunakuwa tayari kuangalia kwa makini sana. Kumbuka mpango wa kwanza wa Daudi ulikuwa ni kwamba alimwambia Mungu kwamba I want to build you a house. Alienda kwa Mungu akamwambia kwamba oh God, you blessed me so much. Niko kwenye palace, I'm having good life here, but I want to do something for you. Mungu akamwambia thank you, but not you. You are excused. I can try to imagine how many of us tunge celebrate kwa sababu wewe kabisa yani unamwambia Mungu yani mchana kweupe hivi, yani unamwambia kwamba Bwana, mimi I want to do this, I want to do that. Mungu anamwambia you know what, you are exempted. Yani una legal reasons kabisa, uko justified. Wewe nenda kalale. You will not build me a house. Kile kitu kikamuuma sana Daudi. This is the trouble anayoizungumzia hapa. Akasema nonetheless, kwamba okay, mimi sikujengee nyumba, okay, that's a deal. Lakini akaanza kuwekeza, akaanza kuprepare. Biblia ituambie alifanya maandalizi kwa muda gani, but kwa kiasi cha mali na kwa kiasi cha vitu alivyotoa, it was a long preparation. Solomoni anazaliwa, anakuwa, Daudi yuko busy tu na ma storehouses yake.
Collect madhahabu huko, anaweka weka walinzi, jenga magala. I don't know how he was storing all those things. Very expensive. Chuma anasema without weight. Iron, by the way, it's very expensive. Chuma tu peke yake hapa tani moja ni mahela mengi sana. Lakini pale anasema kwamba iron without weight. Mbao, oh, mbao ya mninga. Don't touch it. Very expensive. Lakini aliwekeza maghala. Kwa sababu gani? Kitu kilichokuwa juu ya Daudi, he was anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. And I can tell you, kama ambavyo tutadhani kwamba mali, uwezo na vitu tunavyokuwa navyo ni kwa ajili tu ya pleasure za hapa duniani, ina maana tumeondoka kwenye kuwa watu wa kiroho, tunakuwa ni watu wa kimwili. Na ndio maana kama unatafuta kufanikiwa na kuwa na wealth katika hii dunia, you must be anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us seek God. Let us call upon the name of God. Let us seek the presence of God katika maisha yetu. And when wealth itakapokuja, yani utakuwa wewe unasukumwa na matatizo na kama ambayo alikuwa nayo Daudi, unakuwa pulled because I want to do something for God. There is a lot of opportunity kwa ajili ya kila mmoja wetu to use the wealth, kutumia mali na vitu mbalimbali ambavyo Bwana anavyo kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu. Jambo la tatu, kumbuka kwenye habari nimeshazungumza mambo mawili. Moja ni kwamba the anointing will increase your wealth. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako wa Bwana juu yako utaongeza uchumi wako, utaongeza utajiri wako. I can tell you, baadhi yenu hapa sasa hivi, you have no idea. Tuko kwenye ile hatua za mwanzo kabisa ambazo Daudi alikuwepo. Just a nice guy with nothing. He was just a nice guy with nothing until the day he was anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. You can't be the next billionaire this country has ever had. Yani hivyo hivyo na simplicity yako na how cool you are. Roho wa Bwana anapokuwa juu ya maisha yako, he can do a lot of things. So the anointing will increase your wealth. Namba mbili, the anointing will trouble you. Kipimo kizuri sana. I like that measure. If you are not troubled, check the anointing. Mchungaji ametangaza kwamba wiki ijayo kuna kutoa ahadi. Now there's this great thing. Kuna watu, yani it's like next Sunday hawatakuja kanisani. Serious. I've seen people wanahama kanisa tu kwa sababu ya michango ya ujenzi. You simply don't know you don't know your God. Bwana Yesu asifiwe sana. But from this we can say, we read, na ndio maana ni muhimu sana kuomba. It is because hatutoi tu kwa sababu tunajisikia vizuri. Your flesh, your ideas, your mind will tell you don't do this. But sio kwa wale ambao wanakuwa chini ya influence na uongozi wa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haiwezekani Mungu huyo huyo akubariki, alafu huyo huyo Mungu akuambie kimbia. There's no way. But wewe mwenyewe hata kabla mchungaji hajahubiri, utakuja na kumwambia Bwana kwamba you troubled me. Mchungaji unamwambia kwamba I have this problem, mchungaji, na tatizo hili. Mchungaji anakuita ofisini, what is your problem? Anadhani umefukuzwa kazi, Anakuuliza vipi kazi, biashara? Unamwambia bwana mchungaji, mimi yani nina madhahabu kule nyumbani. I want to bring them here. That's my trouble. Sasa pointi ya tatu. Few of us will have gold kwa kiasi ambacho yani hata chembe chache sana. Upako wa Daudi ulikuwa ni upako wa madhahabu. But your anointing will give you something. Inaweza ikawa sio gold, inaweza ikawa sio silver, inaweza ikawa sio timber, inaweza ikawa sio iron, but the anointing will give you something. Daudi anachotuonyesha tu ni kwamba whatever you have been given, give it to God in abundance. Ha? Yani chochote ulichopewa kwa wingi, kuwa tayari kumpa Bwana kwa wingi bila kujali thamani, bila kujali kitu chochote. The question is, ni nini ambacho Bwana amekupatia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo we are not exempted. Unaweza ukasema kabisa kwamba okay, mimi ni student, I don't have any income, I don't have any salary, I only have this stipend. You can use your stipend to serve God. Waweza, kwa sababu Mungu hataki umpe kitu ambacho hauna. But just be generous to God with what he has given you. Kumbuka ule mfano kwenye Biblia wa utoaji, yule mama ambaye alitoa na Bwana Yesu akamsifia. Haikuwa sana mata ya quantity, lakini yule mama alitoa kiasi kidogo, lakini kiasi kile alichotoa ilikuwa ndicho kitu pekee alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo if you can give God whatever little you have, but give it in plenty, give it in abundance, give it in cheerful, toa kwa uchangamfu. Mungu anakujua. Ha? You are giving from your heart. Unatoa kwa moyo. Unajua kabisa kwamba giving what God has given me. One day utakapokuwa na madhahabu mengi na mafedha mengi na masilva, utakapokuwa na maLamborghini, utakapokuwa na maFerrari, utakapokuwa na those big things, you will never struggle to give. Hautapata shida kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. God is calling us. Give in abundance what you have. Give it to God. Vijana wengi, vijana wote, one thing you have in abundance is your time. You have no idea ni kwa namna gani ambavyo you can invest your time kwa mambo ya Mungu unapokuwa kijana na kufanya mambo makubwa sana. Kabla hujaanza kukimbizana na majukumu ya familia, kukimbizana na majukumu ya barabarani huko, you have plenty of time. Give your time to God in plenty. Bwana Yesu asifiwe sana. Just give. Achana na excuse zozote. You have 1,000 excuses, but that's what you have today. Give that to God. Come kwenye maombi, nenda kwenye kushuhudia, go to this concert, go to this seminar. Just avail yourself. Give in abundance. Save the little money you have. Give it to God out of your own trouble. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi Wakristo mpaka wawe manipulated. Na siku hizi kuna manipulators wengi sana. Pata habari ya mtu mmoja, mwanadada alienda kwa huyu mtumishi wa Mungu kwamba anataka kuolewa, anataka apate mchumba. Huyu bwana akamwambia mtumishi, akamwambia tatizo lako hili ni kubwa sana. So go na leta kitu chenye thamani Kwa sababu you have to give something so precious. Ili nije nikuombee alafu utapata jibu lako. Yule dada akachukua gari aliyokuwa nayo akampelekea yule mtume nabii. Akachukua lile gari akamwombea. As we speak, yule dada bado hajaolewa. Tunahitaji Wakristo ambao tunakuwa na knowledge ya neno la Mungu. Tunahitaji Wakristo ambao tunakuwa na maarifa ya neno la Mungu. Na tunapotoa, tunatoa pale ambapo tunajua kabisa kwamba tuko hapa kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu ile 11, mstari wangu wa mwisho kwa leo. Hesabu 11 mstari ule wa 29. This is my cry this morning, this afternoon. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Ingekuwa heri if all God's people were prophets. The context ya hiyo ni ile tuliyosoma. Mungu alimwambia Musa, chagua watu 70 na nikija nitatoa roho juu yako niweke juu yao. Katika wale watu 70 kuna watu wawili walichelewa. Mmoja alikuwa anaitwa Eldad na mwingine anaitwa Medad. Walichelewa kwenye lile kusanyiko katika wale 70. Kwa hiyo Roho Bwana akashuka, wale waliokuwepo wakapata upako, baadaye Musa wakaondoka. Hao walikuwa kule kambini. Sasa kule kule waliko Bwana akawajaza Roho wake Mtakatifu. Sasa watu wakachanganyikiwa, wakaenda kwa Musa kumwambia kwamba kuna watu kule hemani, na wenyewe wananena. Kwa hiyo wakawa wanamwambia kwamba wakataze. Musa akawaangalia wale watu akawaambia kwamba you don't know what you're talking about. Kwa sababu ni desire ya moyo wangu, ni kilio cha moyo wangu kwamba I wish God, natamani kwamba watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na Bwana angewatia Roho wake Mtakatifu. Hii ni katika Agano la Kale kule nyuma kabisa, kule mwanzoni kabisa, mnajua kitabu cha Hesabu kilipo. Lakini Musa kwa habari ya anointing na kwa habari ya Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe alibatizwa kwa Roho Mtakatifu katika kile kijiti cha moto. Roho wa Bwana alishuka kwa wingi juu yake, akaanza kuona miracles, miujiza inafanyika, mambo makubwa ya Bwana yanafanyika. Yuko nyikani na kundi hili kubwa, but the presence of God was there. Kwa hiyo Mungu alipomwambia watu 70, Moses, moyo wa Musa ulikuwa ni kwamba how I wish kwamba everybody, isiwe tu ni mimi peke yangu, isiwe tu ni sisi watu 70, but kila mtu ajae Roho wa Bwana, kila mtu aweze kutabiri, kila mtu aweze kuwa nabii wa Bwana, kwa sababu we all need the Spirit and the presence of God.